Я приехал в Москву по заданию украинских спецслужб.
Tuanzie na taarifa hiyo ya Urusi. Kama nilivyokueleza, taifa hilo limesema linamzuia raia mmoja wa Uzbekistan aliyekiri kutega na kuripua bomu lililomuua Luteni Jenerali Igor Kirillov mjini Moscow jana Jumanne kwa kufuata maelekezo ya maafisa wa usalama wa Ukraine. John Juma na maelezo zaidi.
Kamati ya uchunguzi ya Urusi inayochunguza matukio makubwa ya jinai imesema mshukiwa huyo ambaye hajatambulishwa jina aliwaambia kwamba alienda Moscow kutekeleza shambulizi hilo kwa niaba ya vikosi vya ujasusi vya Ukraine. Kwenye kanda ya video iliyorekodiwa akikiri kuhusika kwake na iliyochapishwa na shirika la habari la Baza linalofahamika kuwa na vyanzo vya habari ndani ya vyombo vya usalama vya Urusi, mshukiwa huyo alionekana akiwa ameketi ndani ya gari akisimulia matendo yake. Haikubainika wazi alikuwa katika mazingira au hali gani alipokuwa akisimulia matukio hayo, na shirika la habari la Reuters halikuweza kuihakiki video hiyo mara moja. Mshukiwa anaonekana akisema alishauriwa kununua baiskeli ya umeme, kisha miezi michache baadaye alipewa kilipuzi na majasusi wa Ukraine ili kutekeleza mpango huo. Wachunguzi walimnukuu akisema aliweka kamera ya uchunguzi juu ya gari lililokuwa karibu na eneo la mkasa na hivyo kuwawezesha majasusi wa Ukraine waliopanga njama hiyo kutizama hali halisi wakiwa Ukraine.
По подозрению в совершении теракта, в результате которого погиб Игорь Кириллов и его помощник Илья Бухаров, задержан гражданин Республики Узбекистан 1995 года рождения.
Mshukiwa anaendelea kuchunguzwa. Wakati wa kuhojiwa alieleza kwamba alikuwa ameajiriwa na shirika la ujasusi la Ukraine. Kufuatia maagizo yao, alifika Moscow na kupokea kifaa cha kulipuka.
Задержанный доставлен к следователю, с ним проводятся следственные действия.
Alikiweka kwenye baiskeli ya umeme ambayo iliegeshwa kwenye mlango wa jengo la ghorofa ambalo Igor Kirillov aliishi.
В ходе допроса он пояснил, что был завербован украинскими спецслужбами. По их заданию он прибыл в Москву и получил самодельное взрывное устройство.
Kwenye kanda hiyo, mshukiwa huyo aliyezaliwa mwaka 1995 anasema aliilipua bomu hilo punde tu Kirillov alipotoka nje ya jengo. Kulingana na video hiyo, mshukiwa amesema aliahidiwa dola 100,000 kwa kazi hiyo ya kumuua Kirillov na pia alihakikishiwa nafasi ya kuishi katika taifa la Ulaya. Wachunguzi wamesema wanaendelea kuwatambua watu wengine waliohusika kwenye shambulizi hilo, huku jarida la kila siku Kommersant la nchini Urusi likisema mshukiwa mwingine pia tayari anashikiliwa. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha hilo. Kirillov aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ulinzi dhidi ya zana za nyuklia, kemikali na biolojia aliuawa nje ya nyumba yake pamoja na msaidizi wake baada ya bomu lililotegwa kwenye baiskeli ya umeme kulipuka mapema Jumatano. Yeye ndiye afisa wa ngazi ya juu zaidi wa Urusi kuuawa na Ukraine ndani ya Urusi. Shirika la intelijensia la Ukraine SBU lililomtuhumu Kirillov kuhusika na mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine kutumia silaha za kemikali lilikiri kuhusika na shambulizi hilo. Katika tukio tofauti, mahakama ya kijeshi ya Urusi imemhukumu raia wake mmoja kifungo cha miaka 20 jela kwa kujaribu kuwaua wanajeshi wa Urusi kwa njia ya sumu na pia kwa kuunga mkono Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la kiusalama nchini humo FSB.
Asante John Juma.